Usuluhishi wa migogoro na upatanishi katika mataifa mbalimbali ya Afrika ndio siri ya ushindi wa asilimia 74 katika kinyang'anyiro cha tuzo za kiongozi wa amani na usalama Afrika kwa mwaka 2023 aliyoshinda nchini Ethiopia Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete na kumshinda aliyekuwa mshindani wake Rais wa Gambia Adama Barrow. Washindi wengine katika tuzo hizo zilizotolewa na taasisi inayohusika na viongozi wa Afrika ni Rais wa Kenya Daktari William Ruto aliyeshinda tuzo ya jumla ya kiongozi bora na Rais mstaafu George Weah aliyeshinda tuzo ya demokrasia. Aidha, katika mahojiano yake na Jamal Hashim ofisini kwake Masaki, Dar es Salaam, Kikwete amesema haikuwa rahisi kusuluhisha baadhi ya migogoro, lakini jukumu alilokabidhiwa ndilo lilomsukuma katika kutekeleza wajibu huo.
Katika ile kura maoni nilipata asilimia 74 ya kura. Aliyefuatia kwa rais wa Gambia pata asilimia 16 na yule bwana mwingine yule. Kwenye eneo hili la
Amani na usalama.
amani na usalama ni jambo ambalo nimelishughulikia sana kwa muda mrefu. Hayo
Hayo ndio yamekupa hiyo tuzo. Mchakato
nadhani ndio wanakumbuka hayo, lakini hayo maana hayo ndio mambo ambayo tumeyafanya kuhusu amani.
sahihi.
Amani ile ya Burundi, wewe ukiona kule wakikwenda Burundi kwa sababu bwana sisi kama tusingepata amani isipokuwa nyie. Kwa kweli sisi ndio tumesimamia ile mazungumzo yale ya amani toka Mwalimu ameanza nao pale Mwanza iliposhindikana, alipo tukahamishia Arusha.
Moja ya sifa ambazo mpaka umestaafu na hivi sasa ni kusuluhisha ule mgogoro wa Zanzibar na hatimaye kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Hebu tuambie, unapoona Zanzibar sasa imesimama, unapata taswira gani serikali ile ya umoja wa kitaifa?
Katika ile hotuba yangu ya Disemba 30, 2005 ya kuzindua bunge, nilitoa kauli kwamba ninasumbuka sana, yani ule mgogoro unanisononesha sana wa Zanzibar, na nilisema kwamba nitashirikiana na viongozi wa Zanzibar tutafutie jawabu. Kwa hiyo that was a major promise ambayo nili make public. Kwa tumekwenda mwaka ule wa kwanza, baadaye ndio tukaanza tukashauriana na Rais Karume kwa bwana jambo hili. Bahati nzuri na Rais Karume tulikuwa wote tunakubaliana kwamba bwana lazima tulimalize na jawabu hili, tufike mahali tutengeneze, kwa sababu tatizo la Zanzibar ni kwamba uchaguzi, kila uchaguzi ni ile wazungu wanasema kwa Kiingereza hairline finish, yani kama vile kwenye mbio, yani ni ule tofauti ya yule aliyeshinda na aliyeshindwa ni unywele. Hairline finish. Tunaenda kwenye riadha. Kwa hiyo kila wakati anayeshinda anafurahi, lakini aliyeshindwa anasema anaona kadhulumiwa. Basi ndio hivyo. Hapa nadhani sio tu mwafaka, lakini tutengeneze utaratibu ambao tutakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, ili kama kila mmoja akihisi kwamba atakuwemo kwenye serikali inapunguza ile misuguano, na hata maneno yanakuwa ni maneno ya staha, kwa sababu ni lazima myazungumze vizuri ili msije mkaoneana haya mtakapokuwa kwenye serikali, maana mtakuwa wote kwenye serikali. Sasa mkitukanana, sasa angalia ndevu zako zilivyo, sasa nikwambia ndevu zako, alafu baada ya hapo tunakaa pamoja sasa kwenye serikali, bado utakuwa unakumbuka, lakini Kikwete alinitukana yule jamaa huyo mshenzi. Bado utakuwa unakasirikia yale matusi. Kwa ndio tukaanza sasa, tukasema lakini hili ni lazima tulizungumze kwenye chama. Nikatoka kwa mwenyekiti, mkutano wa NEC tuliofanya Butiama ndio tulizungumza, ikija kama agenda ile. Katika mikutano ya NEC migumu ilikuwa ule mmoja wapo, so tough, kujenga hoja kwamba ipo haja Ya kuzungumza na upande wa pili, lakini tuzungumze kwa nia ya kupata serikali ya umoja wa kitaifa. Tunasema rais, umetusaliti, umetuacha, tulikuwa pamoja, sasa umetuacha wenzetu wa bara. Tukakubaliana twende tukazungumze. Tukakubaliana Rais Karume kwamba sasa yeye aendelee kumwengage Maalim Seif.
Kwa historia ambayo umeeleza na kwa hali ambayo tulifikia hivi sasa, unatoa ushauri gani kwao?
Mimi ushauri wangu ni huo kwamba wakae tu kuzungumza tofauti zao basi.